Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza aliyekuwa waziri wa usalama hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Fred Matiang'i, ameweza kujitokeza na kuweka wazi kwamba sasa yuko tayari kuweza kutoa taarifa za muhimu kuhusiana na matukio ambayo yaliweza kutokea wakati ambapo alikuwa uongozini. Kulingana na Matiang'i, anasema kwamba ataweza kufichua siri zote kuhusiana na vifo vya watu ambao waliweza kuuliwa na kuweza kutupwa kwenye mto Yala. Kulingana na Matiang'i ambaye alizungumza hapo jana, aliweka wazi kwamba sasa serikali ya Rais William Ruto inahitaji kuweza kuwasikiliza Wakenya wakati ambapo wanafanya maandamano. Hata hivyo, kuna baadhi ya Wakenya ambao wameweza kujitokeza na kumpinga vikali Matiang'i wakisema kwamba wakati ambapo walikuwa kwenye uongozi waliweza kufanya mambo mabaya sana, wakati ambapo serikali ya Uhuru Kenyatta pia iliweza kusababisha vifo vya Wakenya wengi sana. Lakini Matiang'i ameweza kujitokeza na kuweka wazi kwamba yuko tayari kuweza kuweka mambo peupe kuhusiana na mauaji ambayo yalitekelezwa kwenye serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa viongozi wa Kenya Kwanza walijitokeza na kuweka wazi kwamba itakuwaje mtu ambaye aliongoza vibaya taifa ndiye anajitokeza kwamba anapinga serikali ya Rais William Ruto. Haya yanajiri wakati ambapo sasa Fred Matiang'i tayari ametangaza nia yake ama azma yake ya kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Mtazamaji, la msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia. Lakini kwa maoni yako, unafikiria kwamba pia serikali ya Uhuru Kenyatta wakati ambapo Matiang'i alikuwa anafanya kazi kama waziri wa usalama iliweza kuhusika kwenye mauaji na pia visa vya utekaji nyara kiholela holela ikilinganishwa na serikali ya sasa, ama unaona kwamba